Si ni kweli nakubalika jamani? Ndiyo mzee. Basi mimi mkombozi wenu jama. Ndiyo mzee. Leo nakufahamisha kuhusiana na waziri mtata ambaye amewahi kulazwa hospitali mara baada ya kunywa maji ya mto, akiwaaminisha wananchi wake kuwa maji ni masafi na salama. Ni waziri kiongozi wa eneo la Punjabi Bhagwant Mann ambaye pia mwezi huu tu wa 9 amekumbwa na tuhuma za kuondoshwa katika uwanja wa ndege wa Frankfurt, akituhumiwa kwamba alikuwa amelewa chakari na hivyo asingeweza kusafiri naye. Bhagwant Mann alilazwa katika hospitali ya Apollo huko Delhi mara baada ya kunywa glasi moja ya maji machafu kutoka katika mto Kalibin ili kuwaaminisha wananchi kuwa maji yale ni safi na salama. Kiongozi huyo alikuwa ametembelea mto huo mnamo Julai 17 mwaka huu uliopo katika eneo la Sultanpur Lodhi katika hafla ya 22 ya usafi wa mazingira ya Ben Karusewa, ambapo aliomba glasi na baadhi ya picha zikamuonesha kuwa ameinama kuchota maji, nyingine zikimuonesha anapewa na kisha akanywa. Inaelezwa kwamba siku mbili baadaye kiongozi huyo alilazimika kukimbizwa katika hospitali ya Delhi baada ya kuugua maumivu makali ya tumbo na madaktari kugundua kuwa alisumbuliwa na typhoid. Wakati huo huo, sasa taarifa mpya zimetoka zikisema kwamba waziri kiongozi huyu Bhagwant Mann amejikuta katika kashfa ya kuondoshwa katika uwanja wa ndege huko Frankfurt katika taifa la Ujerumani, na hiyo ni mara baada ya wahudumu wa uwanja huo wa ndege kumtuhumu kuwa alikuwa amelewa chakari. Yeye mwenyewe amekanusha taarifa hizo akisema kwamba hakuwa amelewa na kwamba alikuwa ni mzima na ametimia kabisa, kwa maana ya kuwa hakuwa mlevi. Hata hivyo, waziri wa masuala ya usafiri wa anga wa muungano Jyotiraditya Scindia yeye amesema kwamba atachunguza madai kwamba waziri huyo mkuu wa Punjabi Bhagwant Mann kama kuna ukweli aliondoshwa katika ndege kuelekea Delhi katika uwanja wa Frankfurt kwa sababu ya ulevi ama pengine kulikuwa na vitu vingine hasa vya ziada. Hata hivyo, pia viongozi wa upinzani katika eneo hilo wao wamesisitiza kwamba uchunguzi ufanyike katika mkasa ambao umetokea mapema kabisa mwezi huu wa Septemba.